Hapa ni eneo la Kiungani ambapo baadhi ya waumini wa kanisa la Anglikana ya Dayosisi ya Zanzibar wamekutana kuzungumza na waandishi wa habari. Akitoa tamko kwa niaba ya waumini wa kanisa hilo, mmoja wa waumini aliyedai kuwa mwakilishi wa Dayosisi ya Amerika Alban Abdulaziz amedai kuwa kuna malalamiko mengi dhidi ya askofu huyo ambaye kwa sasa waumini wa kanisa hilo wanashindwa kuyavumilia.
Mashtaka mengi yahusuyo kugeuka maadili ya askofu ambayo tutayatoa kwa ushahidi wake pindipo atagoma kujiuzulu. Kwa kosa hili la kimaadili, Michael amepoteza sifa ya kuendelea kuwa askofu wetu na hiyo tulimtaka ajiuzulu. Matumizi mabaya na madaraka ya ubadhilifu. Baada ya Askofu Michael anazo kashfa nyingi zihusiazo ubadhilifu na matumizi mabaya ya madaraka na cheo cha askofu. Matumizi mabaya ya madaraka. Baba Askofu Michael amegeuza mali za dayosisi kuwa mali binafsi, kuwa mali zake binafsi. Hivyo bila aibu ameingia mikataba ya kibiashara na wafanyabiashara bila kupitia kamati ya maamuzi ya dayosisi kama katiba ya dayosisi inavyoeleza.
Nao baadhi ya waumini waliokuwepo katika eneo hilo wakaeleza jinsi hali hiyo inavyoathiri ukuaji wa kanisa ya dayosisi hiyo.
Sisi wenyewe kama watu wazima wazee tumeshamwita, tukakaa naye tukamweleza yote. Siku aliondoka mwenyewe kaondoka na mambo yake, kenda zungumza mengine ambapo sisi tulimwelezea mengine.
Safari zake za nje anaweza kwenda mara kwa mara, mara hapa, mara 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 hapa, halijulishi kanisa, halijulishi waamini. Mimi juzi juzi nakumbuka niko Mbweni, kanisa la Mbweni, alikuja nikamwambia askofu, kwani huonekani katika kanisa? Sema mimi na safari nyingi kabisa. Kama kuna safari zako nyingi, acha usije.
Uko chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa.
Naelewa.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Naomba unifuate.
Unifuate, nikufuate wapi?
Ofisini kwangu.
Nimekuja peke yangu na msaidizi wangu, nimekuja kumtaka kwa amani tutoke, anasema haondoki kama namchukua kwa nguvu. Anamaanisha nini? Nchi hii ina taratibu za kisheria, ina taratibu za kisheria, hahitaji watu kulumbana, inahitaji maelekezo.
Baada ya dakika chache, jeshi la polisi likafika eneo la tukio wakimtaka mtoa taarifa wafanye naye mahojiano, lakini alikataa kata kata kuondoka na maafisa hao.
Kwani kuna siri? Ni hoji?
AzamNews inaendelea na jitihada ya kumtafuta Askofu Michael Hafidh ili kuzungumzia madai hayo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.